Unaweza kusema hii ni mechi ya kisasi na wananchi wana jukumu zito la kwenda kulipa kisasi pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuyo. Ikumbukwe timu ya Simba iliweza kuwapora ubingwa, timu ya Simba iliweza kuichabanga timu ya Yanga goli 1-0 pale katika uwanja wa Amani Zanzibar na kuwapora kombe la Muungano. Unaambiwa kwenye kambi ya Yanga, unaambiwa midomoni mwa wachezaji wa Yanga, neno ambalo limekuwa likizungumzwa sana kwenye siku za hivi karibuni, neno ambalo amekuwa akilizungumzwa kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 3 mwezi wa 5 ni neno kisasi. Wananchi, wachezaji wao wote wamezamilia kwenda kumlipizia kisasi mnyama Simba. Mnyama Simba ameweza kutamba sana. Mnyama Simba ameweza kutoa makucha yake nje. Mnyama Simba ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine yamewauzi viongozi, mashabiki na wachezaji wa Yanga, akiwemo Djigui Diarra ambaye aliuzika na maneno ambayo alikuwa akiyatoa Kibabage Nixon. Djigui Diarra alimwambia Kibabage Nixon, tukutane siku ya Jumapili tutawanyorosha, tukutane siku ya Jumapili tutawapiga goli za kutosha. Kuna uwezekano mkubwa sana kwa kisasi ambacho Yanga wanacho kwa timu ya Simba, zile chuma tano, zile gongo tano, zile goli tano zikajirudia kwa mara nyingine tena. Lakini kwa upande wa Simba na wao hawajakaa kinyonge. Kwa upande wa Simba, viongozi, wachezaji, mashabiki, msemaji Ahmed Ally na yeye hajakaa kinyonge, amesema wataenda kuwafunga tena timu ya Yanga. Yanga akifungwa tena, Yanga akipasuliwa tena, hapa na ndipo, hapa na ndipo, mashabiki wa Simba wakiongozwa na Ahmed Ally watashangilia, wataunganisha furaha, wataunganisha furaha ya Muungano na furaha ya kombe la ligi. Makocha wote wawili, Pedro Goncalves wa Yanga, Steve Barker wa timu ya Simba, wamesema ya kwamba vikosi vyao viko salama, vikosi vyao viko nondo, viko vizuri. Na taarifa njema kwa mashabiki wa Simba, na taarifa njema kwa mashabiki wa Simba ni ujio wa Anicet Oura, ni ujio wa Anicet Oura. Wote kama ambavyo tunafahamu, Anicet Oura kwenye dakika za 30 za mchezo wa dabi ya Kariakoo pale visiwani Zanzibar kwenye kombe la Muungano aliweza kupata shida ya msuli wa paja, wazungu wanaita hamstring. Baada ya kupata shida hiyo aliweza kutoka, lakini kitu kizuri ni kwamba ile minor injury, ile ilikuwa ni injury ndogo. Anicet Oura ameweza kurejea kwa mara nyingine tena, ataweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwenye mechi ya Yanga na Simba katika ule uwanja wa Meja Jenerali Isamuyo, uwanja ambao timu ya Simba umeweza kuchagua kuchezea mechi hii kubwa, mechi hii nzuri, mechi hii ya dabi ya Kariakoo kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuyo. Kwa mujibu wa Ahmed Ally, anasema tayari tiketi zote zimeshaweza kuuzwa, tiketi zote zimeshaweza kumalizika, tiketi za kuingia kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuyo zimeweza kumalizika. Kwa hiyo Simba wako tayari, Simba wako tayari kumchinja Yanga na Yanga wako tayari kumchinja Simba. Lakini kwa upande wa pili, upande wa kocha Pedro Goncalves, yeye amepewa kazi nzito na uongozi wa timu ya Yanga. Amepewa mechi hii kama kipimo. Endapo Pedro Goncalves na benchi lake la ufundi wakina Mwalini wakapoteza hii mechi, kuna uwezekano mkubwa, kuna probability kubwa sana ya bwana kocha Pedro Goncalves kuweza kuondoshwa, kuweza kufurushwa, kuweza kufukuzwa kwenye klabu hii ya Yanga, kwa sababu watu wengi, viongozi wengi wa Yanga, mashabiki wengi wa Yanga hawana imani kabisa na kocha huyu bwana Pedro Goncalves. Tuliweza kumuona Haji Sunday Manara aliweza kuzungumza vitu vingi. Alisema kocha wao hajui mpira, kocha wao anamtegemea Mwenyezi Mungu. Yaani baada ya kutengeneza mbinu za mpira, yeye anamuomba Mungu. Hii ni kwa mujibu wa Haji Sunday Manara. Kwa hiyo kocha huyu Pedro Goncalves, inawezekana kuna uwezekano wa asilimia 99.99 akaweza kufukuzwa endapo Simba, endapo Steve Robert akafanikiwa kusuka mifumo yake na kuweza kumshinda kwa mara nyingine tena hapa kwenye uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuyo uliopo Mbweni jijini Dar es Salaam. Watu wengi wameonyeshwa kutokuwa na imani na kocha Pedro Goncalves, lakini kwa upande wa Simba, Steve Robert yeye ameweza kujiandalia kijiji chake, kwa sababu toka amefika hapa Tanzania hajawahi kufungwa na timu ya Yanga. Toka amegusa ardhi yake ya Tanzania hajawahi kufungwa na timu ya Yanga. Kwa hiyo wana Simba wengi, viongozi wengi wa Simba wana imani kubwa na kocha huyu Bwana Steve Robert, na ndio maana hawajaweza kuongea chochote kuhusiana na performance ya mechi iliyopita zaidi ya kumpongeza. Bwana, niseme ya kwamba kutokea mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami presenter wako siku zote Richmo TZ. Kwa habari nyingine nyingi kuhusiana na dabi, unachotakiwa kufanya mpenzi mtazamaji ni kusubscribe channel yako pendwa kabisa ya Bongo 9, alafu kutana notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale ambapo tutakuwa tunaachia video zetu.